Sasa hivi kunako wekundu wa Msimbazi Simba, mambo yanazidi kuwa ya moto, yaani kila mtu anatafuta sababu. Wanasema jiwe linaporushwa kizani, kila mtu anatafuta kichaka cha kujificha. Tunaona namna gani ambavyo Fadlu amekuja kuonesha kwamba Simba sasa hivi kuondoka kwake kumewa stress sana viongozi, sio mashabiki tu ambao wanalalamika mitandaoni kwamba kwa nini mwalimu aondoke, kwa nini atuache kipindi hiki, lakini tunaona hata viongozi namna moja ama nyingine kama vile hawakujiandaa na uondokaji wa mwalimu Fadlu. Tumeona comment ya Magori ambaye sasa hivi ndio mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi mara baada ya kuchukua nafasi ya mheshimiwa aliyekuwa Try Again Salim. Na amesema kwamba yeye ni kinukuu maneno yake, lakini yeye kama vile anakuja kinamna nyingine akiangalia kwamba sasa hivi upepo ulivyo, anaona kama Young Africa ndio sehemu ambayo wanajipatia nafasi ya kuonesha ubora wao na uimara wao, hasa ukianzia kwenye ngazi ya uongozi mpaka ngazi ya timu kabisa ilivyo. Yeye tumeona hapa ameanza, tulianza sisi kubeba mara nne mfululizo, amekuja kwenye dabi kwamba sababu kubwa ya mwalimu kuondoka pengine kuto kuweza kushinda dabi hata moja toka ujio wake. Uliona kwanza maneno yake?
Yes. Pengine inawezekana ikawa ni kwa kiongozi kama Magoli kuongea kauli kama hiyo, sidhani kama ina afya kusema kwamba hakuna jipya lolote kwa sababu wao walitangulia kuchukua mara nne, si ndio?
Ndio.
Lakini kushinda pia tumeona Yanga wamekuwa na dominate. Ukiangalia msimu uliopita pamoja na huu msimu mpya ambao tumeuanza kwa wiki iliyopita kwa Yanga kuweza kushinda taji la Ngao ya Jamii, unaona kabisa iko wazi kwamba Young Africans wamekuwa ni bora zaidi. Na Simba kuchukua ubingwa mara nne ilikuwa haiendani na Yanga kufungwa kila msimu. Ina maana Yanga kuna muda pia walikuwa na challenge klabu ya Simba. Kuna utofauti kati wa Simba pamoja na klabu ya Young Africans katika hii misimu minne ambayo tumeona wameenda kwenda kuigawana zaidi. Kipindi ambacho Yanga amedominate kwenye hii miaka minne hivi karibuni, tulikuwa tunaona kwamba Simba alikuwa na struggle zaidi kuweza kufanyaje, kuweza kuifunga Yanga. Lakini ilikuwa tofauti wakati Simba ana dominate miaka yake minne. Yanga bado alikuwa na uwezo wa kwenda kufanyaje, kwenda kupata matokeo, alikuwa na uwezo wa kwenda pia kwenda kufanyaje, kwenda zaidi kwenda kupata sare. Kwa hiyo ukiangalia kwa muktadha huo unaona kuna vitu viwili tofauti, lakini kwa kauli ya Magoli nadhani haikupaswa kuwa ni sehemu sahihi, yani kwamba kwa sababu Yanga yamebeba mara nne, sisi ndo tulikuwa ni sehemu ya kwenda kufanyaje, kwenda kuifungua njia. Solution kubwa ambayo mashabiki wa Simba ambao nadhani wamekuwa wanahitaji zaidi ni kuweza kuiona timu yao miaka minne pale ilipoishia, basi kuwe na mabadiliko makubwa zaidi. Of course tumeona msimu uliopita timu imefanikiwa kuweza kuingia kwenye michuano ya kombe la shirikisho kwenye hatua ya fainali, si ndio? Inawezekana pengine ndo kwa mara ya kwanza, lakini na uchanga wa kikosi ambacho walichokuwa nacho katika upande wa msimu uliopita. Lakini mi nadhani kwa mtu ambaye amekuwa anafanya tathmini ndani ya kikosi cha Simba, pengine inawezekana amekuwa anawaangusha pia kwa asilimia kubwa sana. Aina ya wachezaji ambao Simba pia imewasajili kwa msimu huu na aina ya usajili ambao walikuwa wameufanya msimu uliopita, unaona kuna vitu
Usajili ushaanza kuingia mapema hivi katika sehemu inayoangusha club ni timu.
Yes, kwa sababu unaposajiliwa kwenye timu za Simba na Yanga, si ndio? Hazikuhitaji kukusubiri wewe mchezaji. Yaani wewe mchezaji unatakiwa kuonyesha pale unapofika zaidi. Kwa hiyo naamini kwamba wachezaji ambao wengi waliondoka katika upande wa dirisha kubwa la usajili ndani ya kikosi cha Simba, wengi wao bado walikuwa na staili kuweza kubakia ndani ya kikosi hicho cha Simba. Kwa mfano, Che Malone Fondoh naamini alikuwa anastahili kuweza kuendelea kubaki kwa aina ya usajili ambao Simba tumeona wameendelea nao kuwa nao, kwa sababu huwezi ukamkompea Che Malone pamoja na Hamza ama huwezi ukamkompea Che Malone pamoja na Chamou, lakini pia Fabrice Ngoma bado alikuwa ana msaada wa kuendelea kubaki kwenye upande wa kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba kuna maingizo mengi ambayo yalikuwa yapo msimu uliopita, kwa msimu huu wamepitisha panga, of which siamini kama waliokuja wengi bado wataendelea kubaki kuwa sahihi. Kwa hiyo inawezekana kwa hizi propaganda ambazo zilizopo, kwa sababu tulisikia upande wa mwalimu namna ambavyo alivyokuwa anazungumza kwamba alishindwa pia kuweza kutekelezewa nini mahitaji ambayo yeye alikuwa anahitaji kwenye upande wa kikosi chake.
Sisi upande huo huo pia katika kauli ambayo ameizungumza mwenyekiti mwenye bodi yake mimi nacheka bwana Simba nikiifuatilia vizuri. Amesema kwamba ubora wa Yanga, I mean, Simba, udhaifu wa Simba ni kutokana na wao bado wapo kwenye ujenzi.
Sio umeelewa hapa?
Mi nikirudi kwenye kauli ya Magori, nataka niwe mbele ya muda kidogo kabla ya watu wengi. Unajua watu bado hawajajua tatizo la namna alivyo address Magori. Magori ni nani? Ni mwenyekiti wa bodi. Kauli ya mwenyekiti wa bodi kwa namna ya maneno aliyozungumza leo, ukichukulia kwa uzito wa nafasi yake, pengine nafikiri hata ile interview asingepaswa kuifanya kwa sababu ukiangalia namna alivyo address, kwa staili gani alivyo address, wakati gani ameaddress.
Kwa hiyo ina maana kiufupi, yani hakuna ambacho amezungumza sahihi kwa nafasi yake.
No, sijasema,
Kwa nafasi yake hakupaswa kuyazungumza.
sijazungumzia issue ya usahihi, nimezungumzia timing, wapi na kwa nini.
Kwa nini aseme?
Unajua yani unajua mwenyekiti wa bodi ni too far. Unajua mwenyekiti wa bodi ndo kama ni kwenye structural organization ya Simba, kwenye ule mti wa uongozi ndo sehemu ya juu.
Yeah.
Hapo katikati sasa kuna CEO karukwa, si ndio? Kwanza kuna wale wajumbe wa bodi wamerukwa pande zote, katikati hapo kuna CEO, then kuna idara ambayo ndo ilitakiwa ihusike na kuisemea Simba, si ndio? Idara ya habari na mawasiliano ndo ilitakiwa ijibu vitu kama vile, au wajibu kama ni direct kama vile alivyojibu kwa namna ambavyo si watu tunawasiliana na Ahmed Ally, au kwa kuaddress umma, kwa taarifa kwa umma, si ndivyo? Lakini kuzungumza vitu kama vile nafikiri kuna namna haijakaa sawa, kwa sababu ukiangalia namna anavyoongea pale, sasa itakuja sasa ile kauli kwamba yale maneno aliyoongea ni Magori, sio mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ukiangalia namna anavyoviaddress anakuwa too emotional, umeona?
Ndo mwenyekiti. Okay.
Alikuwa anafanya mahojiano of course na Jumaa, si ndivyo? Ukiangalia namna anavyoongea, yani unaona kabisa hii hapa hivi jamaa katoka kwenye mstari, namna anavyojibu na maswali anayojibu, kila swali akiulizwa anajibu. Unakumbuka ile issue ya Mangungu, kila chochote atakachoulizwa. Sasa kwa nafasi yake unaona kabisa ni kama hiki kitu bado, yani naona hivi vitu kwa nini wasiachiwe hii kazi ya kuongea, kwa nini isiachwe kwa wale watu ambao ni professional kwa ajili ya hizo kazi? Sitaki kumkataza kuongea, ni haki yake, lakini naona kama kuna vitu itakuja kuleta negative impact vingi sana kwa ile timu. By the way, Simba ina lack vitu vingi sana kwenye, ukiangalia kwenye ile organization yake, nani akaongea wapi akaongea, kumekuwa kuna changamoto kama hizo nyingi sana. Kwa hiyo naamini kwa mbeleni itakuja kuleta sana shida, kwa sababu vile vitu alivyoviongea vitakuja kumhukumu. Mangungu anahukumiwa na kauli ya miaka 4 iliyopita kwamba asipoifunga Yanga sijui hivi vile, si ndivyo? Kwa hiyo
Na hapo hapo kwenye kauli ya Mangungu pia tumeona namna ambavyo pia mwenyekiti amezungumza ni kwamba vile amemaanisha kwamba kiu ya wanasimba ni kuifunga Yanga na si kuchukua ubingwa.
Alikuja kuikataa hapa katika
Umeona sasa kauli zinaenda contrary. Mangungu alisema kipaumbele ni kuifunga Yanga.
Kuifunga Yanga. So
Magori amesema wanahitaji ubingwa sio kuifunga Yanga.
Na maana kuna kipande ameelezea kabisa wapi ambapo wamezidiwa na Yanga au kuhusu ubora, kuhusu nini, kwa maana kwamba yani wanailinganisha Simba ile bora ikimfunga Yanga, sio Simba bora ikichukua ubingwa.
Umeona? Sasa si umeona sasa? Unajua majibu kama hayo yanakujaga wapi? Vile alivyojibu yanakuja sasa kwa sababu alishakuwa kwenye mjadala na huo mtu, wamefanya ule mjadala umekuwa wa kawaida. Yaani mjadala ukishakuwa wa kawaida unaweza kusahau hata nafasi yako ni ipi kwenye hiyo taasisi, si ndivyo? Sasa pale akawa anaongea kama Magori. Mimi namheshimu sana mzee wangu, si ndio? Lakini kuna namna mwenyekiti wa bodi inatakiwa iwe nadra sana kumuona anaongea hadharani kuhusu timu. Yaani unatakiwa ni kuja kumuona Sir Jim Ratcliffe anaongea ni kwenye interview exclusive amefanya. Mimi msimu mzima mpaka sasa hivi nimemwona anaongea mara moja na Gary Neville. Huyu ni mwekezaji yule wa Man U, si ndivyo? Sasa nafasi ya mwenyekiti wa bodi ndio inatakiwa kuwa nadra vile. Sio nafasi tu ukiulizwa na mtu yoyote, sijui content creator yoyote, wewe unajibu, si ndio? Sijataka kusema sijui redio alifanya nao mahojiano ni content creators, lakini kuna namna baadhi ya maswali yalikuwa yanashusha ile nafasi yake, ilipaswa hata kujibiwa na nani? Na idara husika. Idara ya habari kazi yake nini? Sasa leo Ahmed Ally kamsikia Magori anaongea vile, kesho yeye atajibu nini? Atasema tu kama alivyosema mwenyekiti Na
kiongozi.
Anakuwa hana la kuongezea wala la kupunguza.
umeona? Akiongezea chochote kitaenda contrary, kitaenda tofauti na kile ambacho amekisema Magori. Kwa hiyo hivyo vitu vyote nataka yani Simba ifanye kazi hivi. Yaani sasa ndo naelekeza professional. Umesikia?
Yaani wewe sisi tunaelekeza Simba.
Whatever it takes. Simba inatakiwa ifanye hivi. Kazi ya Mangungu ni nini? Ni hii, afanye majukumu yake. Kazi ya Ahmed Ally ni nini? Ni kuzungumzia mambo yote yanayofanyika kwenye taasisi.
Haya, sasa Ahmed Ally kesho ataenda kusema nini na wakati kila mtu kashasema? Kwa sababu kama leo mwenyekiti wa bodi kaongea, si ndivyo? Kesho atakuja mtu wa fedha ataongea hadharani.
Au nikukumbusha mfano mmoja.
Kesho atakuja mtu wa sheria ataongea hadharani.
Unakumbuka msimu uliopita Fountain walisema hichi, Isambuzi naye akaja.
Eh?
Unakumbuka kilichokuja kutokea?
Umeona sasa? Sasa ndo vitu kama vile vinaleta yani sintofahamu nyingi. Kwa nini vitu vyote msipange ndani? Mtu wa fedha kapanga chake, mtu wa sheria kapanga chake, mtu wa utawala kapanga chake, CEO kapanga chake, mwenyekiti kapanga chake, vyote mnaviassemble kwenye ile idara ambayo sasa ndio inatakiwa iongee, kwa sababu ile idara imesomea ile kazi na inajua namna gani tukaongee kwenye jamii.
Kwenye media.
Mwisho wa siku kila mtu akiongea, leo kaongea Magori, kesho kaongea
Sawa bwana, lakini ameenda mbali zaidi ama pengine amefika pale ambapo watu wengi sana walikuwa wanatamani kupata taarifa kutoka kwa viongozi wa Simba kuhusiana na zoezi la kumtafuta kocha. Amezungumza, amesema mpaka sasa amepokea CV takriban 200 hadi 300. Nyingi. Kwanza Juma, unaamini kwamba
CV 200.
CV 200 au 300 zimefika kwenye meza ya Simba?
Inategemea.
Kwa uchache tu, sikumbuki ilikuwa ni lini, lakini hata kipindi ambacho Simba wanamwasaini Robertinho pia tuliambiwa pia kuna makocha 200 ambao walikuwa wametuma hizo CV, lakini mwisho wa siku unavyozungumza vile baadaye inakuja kufanyaje, kuja kuhukumu. Wakati Robertinho anakuja, kila mmoja alikuwa na doubt kwamba ina maana katika kila makocha wale 200 chaguo lenu lilikuwa ni kwa upande wa Robertinho, ama Robertinho alikuwa na vigezo vipi vya kuja kufanyaje kuwabiti hao wengine hao 199. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo Magoli of course hakupaswa kuweza kufanyaje, kuweza kuvizungumza tena pengine kwa kipindi hichi, kwa sababu akumbuke hata msimu uliopita ile tweet yake ya kumuita tu Kamara mara tatu ilikuja ikamharibu kisaikolojia zaidi mchezaji.
Sawa bwana. Tutakuja kuanzia hapo hapo ambapo umeishia sasa hivi. Hakupaswa kulizungumza hili hadharani kwa sasa hivi. Bado tupo sana, hii ni Mahabusu ya Michezo, tunahukumu kesi moja baada ya nyingine.